Karibu Teachkrest, mimi ni Bi Kerubo, nafunza Swahili Series. Nilivyoahidi tumeweza kuangalia uainishaji wa ngeli. Tumeangalia uainishaji wa ngeli kisemantiki, tukaona udhaifu uliotokea na kuchukulia kuainishwa kwa ngeli kimofolojia. Pia tumeona ilikuwa na udhaifu, na hivyo kukawa na pendekezo la kutumia kigezo cha kisintaksia. Katika uainishaji huu unatambua nafasi ya nomino katika sentensi, na wanasarufi wa Kiswahili wanakubaliana na kusema kwamba nomino ni neno linaloongoza maneno mengine yote katika sentensi. Na kwa kuongoza maneno mengine, nomino huathiri maneno mengine katika sentensi za Kiswahili. Kwa hivyo uainishaji huu unazingatia uhusiano baina ya nomino, mahali inapotumika. Pia huangazia uhusiano na uhusiano huu hujitokeza kupitia upatanisho wa kisarufi. Katika uainisho wa kisarufi, viambishi vya nomino hurudiwa, vinarudiwa rudiwa katika baadhi ya maneno ya sentensi. Uainishaji wa kisintaksia unahusiana na nomino na kitenzi. Na ngeli zinazotambulika kwa uhusiano wa nomino na kitenzi ni kama vile ngeli ya awa, ui, ii, ia, ku, u, izi, uzi, pakumu na kadhalika. Aidha wanahisimu wengine wanasema kuwa kuna ngeli kama yaya, ii, kuna zingine ambazo tutaziona kama ngeli jua ambalo liko katika ngeli ya li. Kama ni vita viko katika ngeli ipi? Hivyo bado tunaona kwamba kuna haja ya kuchunguza ngeli kwa undani. Kwamba sintaksia inarejelea jinsi maneno yanavyoungana na kuhusiana ili kuunda sentensi. Uainishaji wa ngeli kisintaksia hufanywa kwa kuzingatia jinsi viambishi vinavyochukuana na kukubaliana, na hali hii hujulikana kama upatanisho wa kisarufi. Uainishaji wa ngeli kisintaksia hutumia vipatanishi vya nomino na maneno mengine katika sentensi. Kwa mfano, kuanzia ufundishaji wa ngeli umechukua mkondo wa kisintaksia na kuegemea matumizi ya nomino na kiambishi ngeli chake kwenye kitenzi. Kulingana na uainishaji huu, kuna ngeli zifuatazo. Ngeli ya awa, ngeli ya kwanza. Na ngeli hii unapata kwamba hujumuisha nomino za viumbe wenye uhai na baadhi ya nomino zenye viambishi tofauti, lakini ni viumbe wenye uhai. Kwa mfano kipofu, vipofu. Naam, haijaanzia kwa hawa lakini ni kiumbe aliye na uhai. Mfano wa kubainisha ngeli kisintaksia, sharti utolewe kwa mazingira ya sentensi. Kwa mfano mtoto anasoma, ama mtoto amefanya nini, watoto wamefanya nini, kisha unachambua. Tuna ngeli ya ui na kiambishi cha ngeli u huwa ni katika umoja na kisha kuna i kwa wingi. Kwa mfano mchungwa umekatwa, michungwa imekatwa, ui. Na ngeli hii hujumuisha miti, viungo vya mwili, matendo. Kwa mfano muujiza wa Kristo umefanya nini? Miujiza ya Kristo imefanya nini? Ui. Kisha kuna ngeli ya lia ambayo hujumuisha maneno yenye kiambishi ngeli li katika umoja na kiambishi ya kwa wingi. Kwa mfano majina ya sehemu za mwili kama vile jicho, kuna mimea kama vile mti, kisha kuna vifaa na kadhalika. Katika ngeli ya kivi, kiambishi ngeli cha ki hutumiwa na kwa wingi, kwa umoja na wingi huwa ni vi. Pia kiambishi hiki huwa kina alomofu ya cha kwa umoja na vya kwa wingi. Ngeli hizi huchukua nomino zisizo na uhai. Kwa mfano chakula, vyakula, nini. Haya, utaona kwamba chakula kimepikwa, vyakula vimepikwa.
Usije ukaona neno kama chura. Chura ana uhai, hivyo anawekwa katika ngeli ya awa, hawezi kuwekwa katika ngeli ya kivi kwa eti kwa madai inaanza na cha alimofu ya ki. Kisha kuna ngeli ya uya, ni kiambishi ngeli u katika umoja na ya katika wingi hutumiwa. Na kulingana na Muhammad, kundi hilo ndilo lina nomino chache zaidi. Kwa mfano kuna nomino kama ugonjwa, acha nitafute za ziada, mawele, kuna uasi, maasi, uchungu, machungu, ulezi, malezi na kadhalika. Yaya ambayo hujumuisha vitu vya majimaji ambavyo havihesabiki, kwa mfano mate, maji, marashi, maziwa, majira, malezi. Kisha tuna ngeli ya uu. Hii hujumuisha nomino za kidhahani ambazo hazina wingi. Mfano ni usingizi, ujeuri, kuna ukarabati, wema, urembo, ugomvi, upendo, ubaya, uchawi, uasi, utajiri, wajibu na kadhalika. Kisha tuna ngeli ya ez ambayo huchukua kiambishi e katika umoja na kiambishi z katika wingi. Kwa mfano fedha imefanya nini? Labda imeadimika. Fedha inaadimika, fedha zinaadimika. Mifano mingine ambayo tunaweza kupata ni kama vile barua, hundi, posta, meza, kanzu, kalamu, nyumba, hospitali, bandari, bustani, barabara, tarakilishi, chelewa, kwata. Unapata mathalan huwa ni majina ya asili ya kigeni. Tuna ngeli ya ee ambayo hutumia kiambishi e katika umoja na e katika wingi na hujumuisha nomino ambazo hazihesabiki. Kwa mfano mvua, chai, sukari, chumvi, subira, baridi, mvua, hewa, mitishamba. Na tunaona ni nomino zisizohesabika. Aidha kuna ngeli ya uzi ambayo huchukua kiambishi u katika umoja na zi katika wingi. Kwa mfano ubavu unaniuma, mbavu zinaniuma. Mifano ni wa ubavu, ukuta, tunaweza pata ukwato na kadhalika. Pia kuna zile maneno ambayo huanza kwa u na kuwa na n katika wingi. Kwa mfano uzi, nyuzi, uta, nyuta, uwanja, nyanja. Hizi zimo katika ngeli ya uzi. Kisha tuna ngeli ya ku ambayo huhusisha vitenzi, yani tuseme tu kuhusu nomino za vitenzi jina, na haina wingi wala umoja, hivyo hujulikana kama kitenzi jina na huanzia na ku. Kwa mfano kucheza, kuimba, kusoma na kadhalika. Kisha tuna ngeli ya pa kumu, na ngeli ya pa kumu huhusisha uainishaji kama ilivyo tu katika uainishaji wa kimofolojia na hata ule wa kisemantiki, huhusisha mahali, huwa ni ngeli ya mahali, huwa ina pa ku mu. Maswali ambayo unaweza kutarajia ni kwa mfano kumu, kuonyesha ngeli za maneno yafuatayo: uga, ngeli, mtopetope, tuzo, uteo, asali, ngeli, chumvi, chingamu, mchanga, chagina. Kwa mfano chagina ni awa. Kuna kiwanda, kulima, hiyo iko katika ngeli ya ku kwa maana ni kitenzi jina. Kuna rais, awa. Kuna jivu, jivu limefanya nini? Majivu yamefanya nini?
Ndivyo unajibu. Kisha kuna kulima, amani, wembe, mnyoo, ujuzi, uwele, maziwa, ulimi, karatasi, bunge, vita, msiba, ulezi, uchungu, kusikiliza, mwangele, ua, barakoa, baraka, fedha, yai, wali, chatu, chai, bendera, upinde, giza, pesa, uji, mkahawa, mikono, mlolongo, mkate, mwezi, mwiba. Kuna ndoa, maiti, kipepeo, punda, ng'ombe, mkulima, nzi, kuku. Mfano kuna mtu alikuwa anauliza, je, kijusi yuko katika ngeli ipi? Yaani fetus iko katika ngeli ipi? Mimba iko katika ngeli ipi? Na hujumuisha nomino katika makundi ya wanadamu katika ngeli ya awa. Haya, neno mzoga, mwizi, kiroboto, mchura, mjomba, balozi, jasiri. Kuna uyoga, uyoka, ua kwa maana ya flower na ua kwa maana ya fence. Yai, ufa, ukosi, wayo, ulimi, waraka, ufito, ukurasa, uteo. Swali lingine ambalo unaweza kuulizwa ni kwa mfano, sahihisha sentensi hii kwa njia tatu. Hapo ndipo alikofia, usahihi. Hivyo wanataka kwamba kuona kama unaelewa ngeli ya pakumu. Hivyo itakuwa ukisahihisha itakuwa humu ndimo alimofia kwanza. Sentensi ya pili iwe labda hapa ndipo alipofia ama huku ndiko alikofia. Swali lingine unaweza kuulizwa ni kutunga sentensi kwa ngeli ya ui wingi ukionyesha upatanisho wa kisarufi. Majina mengine ambayo unaweza kuambiwa utie katika ngeli zao ni msaada, mkebe, mji, mjuzi, mlima, mkono, msumari na kadhalika. Wakati mwingine unaweza ambiwa uweze kutunga sentensi kwa wingi. Kwa mfano, ndoa imefanya nini? Ikiwa hujui ngeli, basi itakuia vigumu kuweza kuandika kwa wingi unaofaa. Kwa mfano, ndoa imefanya nini itakuwa ndoa zimefanya nini kwa sababu iko katika ngeli ya izi. Mtoto amekula, watoto wamekula iko katika ngeli ya awa. Hadi wakati mwingine, kwaheri.